Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, na karibuni tena kwenye kipindi chetu cha leo, kipindi ambacho tutaendelea pale tulipoishia jana. Lakini kabla hatujaendelea sana, naomba tufunike macho tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe unayejua uhitaji wetu hata pale ambapo sisi hatuwezi kuusema, tunakushukuru kwamba unajishughulisha sana na maisha yetu na kwamba upo tayari kutusaidia. Hata muda huu tunapokuwa tunasikiliza somo hili, tunakuomba utusaidie kuelewa. Mungu wetu, pasipo wewe hatuwezi chochote, lakini katika wewe tuna ukamilifu wa yote. Sema nasi na utupe kile ambacho umetuandalia kwa Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, jana tulikuwa na somo la Epifania. Jana nilizungumza kama mhubiri, kama mchungaji, lakini mambo haya kuna wakati fulani tunalazimika kuangalia kitaaluma pia. Sasa Biblia yetu ambayo tunaisoma, wakati fulani tukiweka taaluma pembeni, tukaenda nayo tu kichwa kichwa, tunafika mahali ambapo tunapotea, kwa sababu kuna mambo mengine kwa jicho tu la kienyeji hivi hatuwezi kuelewa. Ndio maana tunafika mahali ambapo tunanyweshwa maji waliooshia maiti, tunaambiwa ili tushinde mauti lazima tuoshewe maji hayo, au tunauziwa hiki na kile ambavyo havina uhusiano kabisa na theolojia au kile ambacho Mungu amekiazimia. Sasa jana tulikuwa na jambo la Epifania. Kama mlifuatilia au kama mliangalia, hata kama wengi wametoa mrejesho wakishukuru kwa habari ya mafanuzi na kwamba wameelewa, lakini kimsingi kama mnakumbuka, sikusema chochote juu ya kile kifungu ambacho tumekisoma. Na sasa mimi ni mwalimu wa Biblia, ningependa leo walau tuguse baadhi ya mambo machache yaliyoko mle ndani ili kuona kuna nini. Epifania. Jana nilizungumza kusema kwamba Epifania ni sikukuu ambayo Wakristo tunayo bila kujali madhehebu gani yapo, lakini yale madhehebu mama yanazingatia sana jambo hili, na tunachokijali sana hapa ni ufunuo wa Mungu kwa walimwengu. Baadhi ya makanisa utasikia wanaimba mimi ni nuru, na wanasoma ule mstari wa Yohana sura ya 8 mstari wa 12 ambapo Yesu anasema kwamba mimi ni nuru ya ulimwengu, na au ile mistari ya kutoka Mathayo sura ya 5 wanaposema kwamba ninyi ni nuru ya dunia, ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia. Ni kweli kwamba tulizungumza hiyo kwamba anajifunua, lakini kifungu hiki hakizungumzii habari hizo tu. Kuna mambo mengine mengi yanayojificha hapo, na leo ningefikiri kwamba niangalie baadhi, kwa sababu kifungu kinaanza na kusema kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Yudea zamani za mfalme Herode. Ni lini hii? Na huyu Herode ni nani? Maana ukisoma kipindi ambapo Yesu anazaliwa utasikia habari za mfalme Herode, halafu wale mama yake Yesu pamoja na Yusufu wamekimbilia kule Misri, wanaambiwa kwamba rudi kwa kuwa walikuwa wanamtafuta mtoto wameshakufa. Anarudi, tunaambiwa kwamba kuna Herode alikuwa anatawala tena. Na halafu kipindi cha mitume kulikuwa na Herode pia. Ni Herode ni nini hii? Ndugu yangu, hii Herode ilikuwa ni kama jina la familia ambalo inatawala, kama vile ambavyo utasikia Farao asiyemjua Yusufu, Farao aliyempokea Yusufu na kadhalika. Kwa hiyo ilikuwa ni jina ambalo lipo, lakini kila huyu Herode alikuwa na jina lake maalum. Huyu Herode ambaye alikuwa kipindi cha Yesu anatajwa kuwa ni Herode Mkuu, na huyu ndiye ambaye anasemwa kwamba alikuwa katili kuliko shetani mwenyewe.
Ukitaka kuelewa zaidi juu ya habari za Herode kwa vitabu ambavyo vinapatikana Tanzania, najua kwamba uwezekano huo mnaweza mkamuuliza mchungaji Dr. Fihavango ambaye ni askofu wa Dayosisi ya Kusini. Sasa alifanya utafiti kwenye jambo hili kwenye kichwa kinachosema Yesu na Uongozi, Jesus and the Leadership, katika Injili, na huko mtakutana na habari hizi zinazozungumzwa, habari za Herode. Lakini Herode huyu tunasoma kwamba alikufa mwaka wa 4 baada ya huu mfumo wa kuhesabia miaka tulionao sasa hivi kuanza. Yaani kama ni miaka 4, tungesema miaka 4 kabla, sio baada, ni kabla, miaka 4 kabla ya huu mfumo kuanza, yaani 4 years before Christ was born. Sasa hapo ndio uangalie kama huyu mtu alifurukuta kutaka kuzuia Yesu asizaliwe, asiishi, na akaua wale watu, na halafu yeye mwenyewe alikufa miaka 4 kabla ya huu mfumo. Kwa hiyo tujiulize, hao waliokuwa wana fix huu muda waliangalia kitu gani? Kuna pancha kidogo hapo, na hii inaelezwa kwamba huenda Yesu alizaliwa mwaka wa 6 au wa 7 kabla ya huu mfumo tulionao, kwa sababu kama tunaangalia ni kwamba Herode hakwenda kuwaua wale watoto mara ile tu, alikwenda kuwaua baadaye kidogo, na alipokuwa amekimbilia Yesu kule Misri, malaika anamtokea Yusufu katika ndoto kwamba waliokuwa wanataka kumuua mtoto wameshakufa tayari, maana kulikuwa na kitambo kimepita hapo. Kwa hiyo inakadiriwa kwamba ni miaka 2-3 hivi. Kwa hiyo Herode huyu alikufa huo mwaka wa 4 kabla. Na sasa kama ni hapo, maana yake Yesu alizaliwa kabla ya hapo. Maana yake huu mfumo huu usije ukatupelekesha na kutupeleka pasipo. Hii itakuja kutusaidia baadaye nitakapoanza kuzungumza habari za hivi ni kweli kwamba Yesu alizaliwa Disemba tarehe 25 au wakati mwingine. Sasa huyu ndo Herode ambaye unaambiwa kwamba kwa sababu ya nature, ya mfumo, ya aina ya roho aliyokuwa nayo, ya wivu, uchu wa madaraka na hivi, yani alikuwa tayari kuua chochote kilichokuwa kinakuja mbele yake kinachoonesha kuchukua nafasi yake. Na unaambiwa kwamba aliua hata watoto wake wote wa kiume. Sasa ni mtu wa aina gani huyu? Afadhali ya Sauli ambaye alikuwa anapigania kwamba mtoto wake Yonathani aje kutawala badala yake yeye atakapokuwa amemaliza muda. Lakini Herode mkuu yeye alikuwa ni wa aina yake, anawaua hata wale ambao wangedhaniwa kuja kumrithi baadaye. Kwa hiyo si ajabu kwamba waliokuja kumrithi baadaye walikuwa ni watoto wa kambo wa ndugu zake na sio watoto wake yeye mwenyewe wa kuzaa. Rafiki yangu ananiambia kwamba inaonekana kifo chake kilikuwa cha ajabu ajabu tu, ni kama alifariki ghafla ghafla. Sasa tunaambiwa kwamba muda huu ambapo yeye alikuwa anatawala na Yesu akazaliwa, walikuja mamajusi kutoka mashariki walioleta zawadi za aina tatu. Sasa hawa mamajusi ukijaribu kuangalia ni kama maelezo juu yao hatuyapati kikamilifu. Leo kuna ndugu yangu mmoja mchungaji ananiambia, nilisikiliza mafundisho yako ya jana, nimeelewa vizuri, na nilipoangalia na Wakatoliki ni kama mlikaa pamoja vile, ingawa wao wametaja hata majina. Sasa sipendi kuzungumza habari za kutaja majina au namna gani, lakini nataka kusema kwamba Biblia tunayoisoma haitupatii majina, haitupatii idadi. Inasema tu kwamba mamajusi wa mashariki. Jana nilitoa tu maswali ya kwamba ni akina nani, walitoka wapi na kadhalika. Leo ningependa kuzungumza kwa ndani kidogo juu ya jambo hili kwamba makanisa yetu kuna kanisa linaloitwa mashariki na magharibi, utamaduni wa mashariki na utamaduni wa magharibi. Utamaduni wa mashariki unajaribu kuona kwamba hawa watu walikuwa kama 12 hivi, lakini hawawataji 12.
Halafu magharibi wanasema walikuwa watatu, na hawa watatu inaonekana kwamba walikuwa wafalme na ni kama walikuwa wanawakilisha mabara matatu yaliyojulikana wakati huo kwa kiasi kikubwa, bara la Asia, bara la Ulaya na bara la Afrika. Na majina yao, kwa mfano yule ambaye alionekana kuwakilisha Afrika kwamba alitokea labda Ethiopia au Arabia, alikuwa anaitwa Bithisarea, ambapo wamekuja kurahisisha baadaye na kuona kwamba aitwe Batasari. Halafu kulikuwa na wapili Melchiori, huyu anaonekana kuwa ni mtu wa Persia, Ashuru. Na halafu watatu ni Gasathpa kwa jina la kikwao, lakini wamekuja kurahisisha kwa lugha zetu hapa kwamba anaitwa Gaspar au Kaspar. Na huyu anasema anaonekana kwamba alikuwa mfalme wa India. Sasa kuna baadhi ya makanisa yanawaona kwamba hawa watu ni watakatifu na kwa hiyo wana sehemu maalum kwenye ibada zao na kwenye tamaduni zao, wanawakumbuka kama ni miongoni mwa watakatifu wengine. Sisi Waluteri ambako mimi na hudumu hatuna hiyo, na hata hayo majina hatunaga. Kwa hiyo tunaridhika tuna kile ambacho tunacho kwenye Biblia, lakini mambo mengine ambayo yako nje ya Biblia tunaweza kuyasimulia, tunaweza kuyaangalia, lakini kwa tahadhari. Biblia yetu tunaweza kuiangalia na kuiapproach kwa namna mbili. Mtu anapoiangalia anaweza kaiangalia kiimani, kidini zaidi. Kwa hiyo habari ya kuuliza maswali, kudodosa dodosa hana sana, lakini tunaweza pia tuka i-approach, tukaisogelea, tukaiangalia kitaaluma. Na tunapoingia kwa jicho la kitaaluma, hapo tunadodosa, tunajaribu kuangalia vitu vingi kwa ndani. Sasa ubovu wa hii ukiingia kwa mfumo wa kitaaluma, kama imani yako ni tete, utafika mahali ambapo unaweza ukachochora kabisa na ukaamua kuikana imani kwamba hapana, inaandika mambo yasiyo kabisa, kwa sababu kwa mfumo huu ni kama nadanganyika kabisa. Sasa hapa ndio maana tunashauri kwamba mtu anapokwenda chuoni, iwe kufundisha au kusoma, walau awe na msingi fulani. Na kama anakwenda kusoma hana msingi, basi wale wanaofundisha pale wawe wana msingi unaojitosheleza, kwamba wakiuma na kupulizia, basi huyu mtu asiumie moja kwa moja. Yaani wakifanya mambo pindua, garagaza, criticize na hivi, wakumbuke kunyosha kwamba hata kama jambo hili tunasema kwa mfumo huu, ukweli utabakia pale pale. Mambo ya Mungu kuna mengine hatutakuja kuyaelewa kwa asilimia zote. Tunahitaji tu kukubali kwa njia ya imani kwamba hivi ndivyo. Sasa kama unavyoona ni kwamba hawa mamajusi nasema kwamba walikuwa na hayo majina kama ambavyo wanapewa na baadhi ya tamaduni, na halafu wanahesabika na kufahamika ya kwamba walikuwa wafalme na hivi. Sisi nakumbuka mimi nikiwa mdogo, na huenda hii ikawakumba na wengine, nilikuwa nafikiri kwamba hao mamajusi ni wanawake aisi. Yaani picha ya kwamba ni wanaume haikuja kabisa. Mama jusi, nilikuwa najua kabisa kwamba ni wakina mama, labda ni mama wa jusi na kadhalika. Hii mambo haiko hivyo. Hao waliotohoa alijichukua tu hilo jina mamajusi kutoka labda hiyo magicians kwa Kiingereza na kadhalika, au the magi, lakini wala hawakuwa wanawake. Sasa walikuwa ni akina nani? Jana nilisema kwamba kama hawa watu walikuwa ni wa mataifa, wanatuachia swali moja kubwa kwamba hivi kama mtu kwa kutumia uchawi, kwa kutumia elimu, utafiti wa kawaida usiohusiana na imani, anaweza akatafuta ukweli akaupata, Ukristo tuna mchango gani? Tunatoa kitu gani cha ziada kuliko wao?
Si wanaweza kakaa huko huko wakasema kwamba tunaweza kufikia kila ambacho tunakitaka. Maana hawa kama ni kwa kuiangalia nyota na kuifuata wakafika mpaka kule mtoto alikozaliwa. Je, sisi wa Kristo tutakuwa na sehemu gani hapo? Ukristo una sehemu gani hapo? Ndugu yangu, kama nilivyosema kwamba tunakwenda kielimu, lakini wakati huo huo tukumbuke, tusibakie tu kule kule kwenye elimu, turudi kwenye imani. Na hapa nataka nikurejeshe kwenye baadhi ya mambo kwenye Biblia. Mara kadhaa tunasema kwamba Mungu alilichagua taifa la Israeli tangu Ibrahimu amekwenda nao, Isaka, Yakobo, na baadaye kataifa kamezaliwa, kamekuwa kuwa na sasa taifa kubwa. Aliwapa kuwa mwanga kwa ulimwengu. Maana yake anapofanya mambo fulani, basi sisi tunaoangalia observers kutoka nje tuangalie kile ambacho hawa watu wanakifanya. Tunamjua Mungu kupitia namna anavyohusiana na wao. Lakini kama utakumbuka, ni mwanzoni tu ambapo Ibrahimu tayari ameshaanza kuhusiana na Mungu, amekwenda kupigana vita kule Sodoma. Unakumbuka alikutana nani anaporudi? Melkizedeki. Unaambiwa kuhani wa Salemu, kuhani na mfalme wa Salemu. Sasa kama huyu alikuwa ni mtu wa kawaida na Ibrahimu akamtolea sadaka, ina maana kwamba kulikuwa na watu nje ya huyu aliyefanya agano na Mungu ambao wanamfahamu Mungu, na ndiyo maana Ibrahimu akatoa sadaka kwake. Kwa hiyo kumbe huyu aliyechagua hakuwa peke yake tu aliyemcha Mungu, kuna wengine pembeni. Nataka kusema kwamba kuna wakati ambao Mungu anasema kupitia na watu wengine wasio kwenye agano. Hivi Mungu alipomsemesha Balaamu kwa habari ya kuwalani au kutowalani Waisraeli, alisema na nani? Si alisema na punda. Ndio tuseme kwamba punda amefanya agano na Mungu? Hapana. Mungu anaweza kutumia chochote kama nilivyosema jana kufikisha ujumbe kwa walengwa. Utakumbuka Yosia alipoona mfalme Neko wa Misri anakwenda kupigana vita na anapita Megido, sehemu ambayo ipo kwao, akataka kumzuia. Na huyu akasema kwamba siji kwako, usinizuie, najiendea Shamu huko, nina ujumbe kutoka kwa Bwana. Maana yake Bwana alikuwa amemtuma. Lakini Yosia akasema haiwezekani mtu mpagani utumiwe na Mungu. Anaendelea kumwambia ondoka, usinizuie, nina ujumbe, siji kwako. Ameng'ang'ana, hakuna, unadanganya wewe. Yosia aliishiwa kuuawa tu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anapinga kusudi la Mungu, na kusudi la Mungu linaweza likatokea popote pale. Naendelea kusema kwamba kuna wakati ambao Mungu anasema na watu walioko nje ya mfumo. Lakini pamoja na hiyo tuzungumze kwamba unajua miaka ya 721 kabla ya Yesu kuzaliwa, taifa la Israeli, ufalme wa kaskazini, walitawanywa, walisambaa huko na huko, ambao tunasema kwamba hawakurudi. Lakini sio kwamba walipokuwa wametawanyika walikuwa weupe, hawajui chochote kinachohusiana na nabii au kinachohusiana na neno la Mungu, mapenzi ya Mungu. Wapo waliokuwa wanajua, na hata huko walikoenda waliendelea kuobserve. Mbali na hao, taifa la Yuda liliangushwa mwaka 586 kwa awamu ya mwisho, ukiacha ile ya 605, halafu 598 na kisha hiyo ya mwisho 586. Hawa walipokuwa wamekwenda huko Babiloni na majimbo yake, walio wengi walipoambiwa warudi hawakurudi. Na kwa sababu hawakurudi waliendelea kukaa huko huko, lakini haimaanishi ya kwamba walisahau mapenzi ya Mungu, waliendelea kukumbuka. Huko ndiko tunakowakuta akina Mordekai, akina Esther, walibaki huko, lakini unaona mambo walikuwa wanafanya, waliendelea kuwa waaminifu kwenye Torati. Sasa kuna uelewa huu unaosema kwamba huenda hawa watu Tunaosema kwamba waliongozwa na nyota ni wale wale Wayahudi waliokuwa wamezamia huko, walipokuwa wanapekua maandiko wakaona kwamba hapana, hapa kuna jambo linatokea huko Yerusalemu, hebu twende. Sasa kama nyota iliwakumbusha na ikawaongoza mpaka huko, tunaweza tukajiuliza kama wao walikuwa ni wenyeji, mbona washindwa kufika Bethlehem? Anyway, walishindwa kufika Bethlehem kwa sababu walikuwa wanaifuata ile nyota, kwamba Mungu amewawekea ile nyota na ile nyota iliwapeleka Yerusalemu. Kufanya nini Yerusalemu? Ilikuwa na ujumbe kwa Herode kwamba wewe mfalme mbabe, usije ukafikiri kwamba ndo unatawala dunia, yuko yeye ambaye atakuja kutawala. Lakini tayari anapewa kama mfalme wa Wayahudi ambapo yeye yuko madarakani. Sasa ile wasiwasi yake ndo inamfanya afike mahali ambapo anasema kwamba no, yaani hapa nitajitahidi kupambana kwa namna zozote. Sasa kama hawa watu walikuwa ni Wayahudi au sio Wayahudi, tunachokijua ni kimoja tu, wawe wa aina yoyote ile, Mungu aliwasemesha tena kwa njia ya hiyo nyota ambayo haikuwa ya kawaida. Wenzetu walikuwa na utaalamu wa kuangalia nyota na kila nyota iliweza kusema kitu fulani. Sasa unajua katika maisha kuna matukio kadha wa kadha yanatokea. Kama unasoma habari za kuitwa kwa Musa, ni kwamba Musa aliona kijiti kinawaka hakiteketei, akasema nitasimama niangalie, yaani nitasimama nifanye utafiti, kuna nini kwenye hiki kijiti kinachowaka bila kuteketea. Na neno la Mungu kwenye ile Kutoka sura ya 3 mstari wa 4 inasema, Bwana alipoona Musa amegeuka kuangalia akamwita. Maana yake alipoona ame pay attention, amesikiliza, ametoa muda wake, anataka kutafiti zaidi, akasema naye. Sasa kwenye matukio tunayokutana nayo siku kwa siku, saa nyingine tunaugua, tunakumbwa na corona na kadhalika. Na leo kuna rafiki yangu mmoja, mdhamini wangu wa ndoa, amenitumia ujumbe mmoja hivi unasema, breaking news, kuna nchi imekumbwa na ugonjwa mbaya kuliko corona au unaofanana na corona. Maana yake hapa tujiandae kwa maafa mengine. Sema sasa kama kuna mambo ya namna hii yanatokea, tunahitaji tena na tena kuangalia, tuna pay attention kwenye haya matukio. Hata kwenye ile corona, watu ambao waliamua kuchukua muda kusemezana na Mungu kwamba Mungu ni nini hiki, walipata maelezo mengi tu ya kutosha na walijiandaa vizuri, ndio maana hawakutikisika. Lakini wale ambao tukio linakuja wanazolewa nalo, tukio linakuja wanazolewa nao, ni kweli kwamba walizolewa na kupoteza mwelekeo pasipo matumaini yoyote. Kwa hiyo hata kwenye hayo matukio ya nyota za kawaida tu zinatokea, hawa watu walikuwa wanachuja na kuchunguza na kuona kuna nini hapa, na wakaona kwamba hii nyota sio ya kawaida, ina tukio fulani limebeba. Wakaanza kuifuatilia na wakafika pale walipofika. Ikawapeleka Yerusalemu kwanza, na halafu Yerusalemu ikawatoa. Hapa tunaambiwa kwamba Herode alikusanya, yeye mwenyewe hakujua, akaishia tu kukusanya wale makuhani, watu wa dini, wamwambie Kristo azaliwa wapi, mfalme wa Wayahudi azaliwa wapi. Na hawa nao ni kama walikuwa hawako aware vile, wakapekua pekua, wakasema anazaliwa Bethlehem kwa sababu imenenwa, Bethlehem huu mdogo katika majumbe ya Yuda, kwako atatoka mtawala. Sasa hapa najifunza kitu kimoja kwamba kumbe hata kama mtu utakuwa mbabe kiasi gani, utakuwa unafahamu na kuweza mambo kiasi gani, my friend, kuna wakati ufahamu wako una mipaka, uwezo wako una mipaka, hutajua vitu vyote. Wapo wengine watakaojua jambo ambalo wewe hulijui na unalihitaji kwa kiasi kikubwa sana, basi muda huo ndipo unapohitaji msaada wa mwingine. Hapa inatufundisha tuwe wanyenyekevu. Kuna wakati ambapo tutahitaji kitu na halafu kwa sababu ya ukaidi na ubabe wetu Wale ambao wana kifahamu wanaweza wasitupatie. Kwa hiyo Herode alisaidiwa na hawa kutambua kwamba kumbe ni Bethlehem. Ila sasa hapa ndo uangalie mambo ya Mungu yalivyo. Herode kama kichwani zingekuwa zina chaji na halafu kama asingekuwa amefumbwa na Mungu, angesema twende tuongozane na mimi nikamsujudie. Hapo ndio mambo yangewaka. Lakini amefumbwa, badala ya kusema niongozane na ninyi, anaambia kwamba muende mkajifunze, tafuteni sana sana anakozaliwa na alivyo, na halafu mje mniambie, mimi nami niende nikamsujudie. Kumbe watu wenye wivu na watu wanaopinga mpango ya Mungu na watu wenye hila walikuwepo tangu zamani. Sasa hapa Herode anaposema hivi, moyoni mwake haikuwa kwamba nikamsujudie, kwamba mwende mkisha kupata hakika niambieni, nitakwenda nitamnyongelea mbali. Haya, hawa wameondoka, wamekwenda kule, wamemuona, wamemtolea zile zawadi zake, na halafu wanapotaka kuondoka unaambiwa kwamba malaika aliwatokea katika ndoto, msimrudie tena Herode. Hapa tunajifunza kwamba kumbe Mungu anaweza kusema na watu kwa njia ya ndoto. Na hatujui kama hawa watu walikuwa ni wachaji wacha Mungu au hapana, maana tunaambiwa Bwana aliwaonya katika ndoto. Kwa hiyo hapa bado tunaendelea kuvutana, ni wapagani kweli au hapana? Lakini nakwambia saa nyingine hata wapagani wanaoteshwa ndoto na wanajua kabisa kwamba ni Bwana anasema nao. Angalia habari za Gideon, ni kwamba Gideon alipoendelea kuwa na mashaka, Bwana alimuotesha ndoto Midian, na halafu Gideon akaisikia ile ndoto wa Midian wakisimuliana na wakitafsiriana. Maana yake Mungu anaweza kumsemesha yoyote chochote, ndio maana alimsemesha hata Farao. Unaona? Yaani tusifungwe mahali fulani pa kuona kwamba mimi ndio nina hatimiliki kuzungumza na Mungu, mwingine asiseme naye. Ni Mungu anaamua aseme nini kupitia nani. Wewe kaa kwenye mstari wako, fanya maombi, msikilize Mungu na kadhalika. Lakini hapa nataka kusema kwamba okay, Mungu husema na watu kwa njia ya ndoto. Lakini hapa nimalize hapa hapa, sio kila ndoto inatoka kwa Mungu. Kuna ndoto nyingine kuja kwa sababu tumekunywa madawa kama tunaumwa. Nyingine zinakuja kwa sababu ya msongo wa mawazo, tuna stress. Nyingine zinakuja kwa sababu tumechoka, tuna kazi nyingi sana. Na nyingine zinakuja kwa sababu ibilisi anataka kutupotosha. Lakini kweli kuna nyingine zinakuja kwa sababu Bwana anasema nasi. Sasa kujua ndoto ipi ni ipi, unahitaji utaalamu, unahitaji kufahamu sauti ya Mungu. Tuendelee kujifunza habari za Mungu. Ipo siku Mungu anamaanisha nini katika lipi. Kwa hiyo hawa watu walirudia njia nyingine, na Herode alipoona kama wamemhadaa, tunaambiwa ya kwamba aliamua kwenda kusaka watoto wote waliokuwa na umri fulani mpaka labda miaka 3, 4, 2, ua wote. Na hapo tunakutana tena na unabii wa Yeremia sura ya 31 anaposema kwamba Raheli akiwalilia watoto wake wameuawa, hawako, analia, hataki kufarijiwa tena. Maana yake jamaa alipambana na watoto wote kwa kuwa anamsaka Yesu. Jana nilisema kwamba watoto wasio na hatia waliuawa, na halafu yeye ambaye ndo alikuwa mlengwa alipona. Kwa si ajabu kwamba huyu huyu baadaye anakuja kuwafia wenye hatia, na halafu wenye hatia tunabaki. Tulizingatie sana hiyo. Kwa tunaendelea kuona hizo habari kwamba kumbe kwa namna hii kuna mambo mengi tu ambayo tunaendelea kujifunza na kuona. Sasa ndugu zangu, tunapozungumza habari za Epifania zinaunganishwa na habari za kuzaliwa kwa Yesu. Zamani za Mfalme Herode, Yesu alipozaliwa. Okay. Yesu alizaliwa lini? Kwenye yale majira ya Krismasi na Majilio nilisema kwamba okay, hii sikukuu ya Krismasi kimsingi haikuwepo huko mwanzoni. Yaani ile miaka ya kwanza, sijui mwaka wa kwanza baada ya Yesu kuzaliwa mpaka miaka 300 hivi haikuwepo. Imekuja tu kipindi ambapo mfalme anayemjua Mungu kwa collaborate na Papa Julius waliona kwamba hapa ni lazima tuanzishe jambo linalo wasaidia Wakristo kuelewa nini maana ya jambo hili. Sasa kuna mchungaji mmoja nilimfundisha pale Kidugala kama mwanafunzi na sasa ni mchungaji huko kwao, aliniuliza swali hili kwamba mchungaji, hivi ni kweli kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25? Maana hapa nasutwa na wanafunzi wa kipaimara na maelezo hayaenei vile. Na ni kweli vyuoni tusipokuwa makini ni kwamba mambo haya hatufundishi, yanapita pita tu, kwa sababu ukiangalia kwenye mtaala hayapo. Pengine wale wanaofundisha Biblia au historia ya kanisa, tamaduni na kadhaliki, tuwe tunaangalia na kuingiza ingiza yale mambo ambayo tunajua kabisa kwamba yatawasaidia watu na kujibu maswali yao huko. Sasa tuangalie leo, nilifikiri kwamba tu fix hili jambo tulielewe vizuri kwamba hivi Yesu alizaliwa lini? Je, ni tarehe 25 ambayo tunaisherekea kila mwaka au kuna siku nyingine? Tunajuaje? Haya. Uzuri wake ni kwamba Mungu huwa anaunganisha matukio kadha wa kadha yaliyopita na mengine kwenye historia, na hata waandishi wanapotaja jambo fulani wanahusianisha na uwepo wa jambo jingine. Tunaambiwa kwamba Kaisari Augusto alitoa amri kwamba iandikwe orodha ya watu wote wa ulimwengu. Lakini hapa ni ulimwengu ule ambao yeye alikuwa anatawala. Iandikwe orodha. Na hapa sasa tunajifunza. Siku moja binti yangu wapo kwenye huko sijui mijadala gani, ananiuliza kwamba ile kodi ambayo Kaisari Augusto alikuwa anataka watu walipe ni kwamba ilikuwa ni asilimia ngapi? Akasema my goodness, asilimia ngapi? Lakini ikaja tu mara moja jibu kwamba unajua sio kila kodi inakwenda kwa asilimia. Kuna kodi nyingine haihusiani na mapato. Waliokula chumvi nyingi kwa Tanzania mtakumbuka kulikuwa na kodi kipindi cha mkoloni na hata baadaye kidogo, kodi inayoitwa kodi ya kichwa. Hiyo haijali unamiliki nini, unalipa kodi ya kichwa. Sasa Herode alipokuwa anawataka hawa watu waende kujiandikisha huko kwao, hiyo haikuwa kodi ya mapato ambayo huko kwetu watu wa TRA wanakusanya. Mtu hafanyii kazi nyumbani makwao. No, ingekuwa ni kodi ya mapato ingesema kwamba wajiandikishe huko wanakoishi. Hii inaonekana ilikuwa ni kodi ya kichwa. Anataka kujua idadi kamili ya watu, na ili kujua idadi kamili kila mmoja aende kwenye uzao wake alikozaliwa, kwenye familia yao huko nyumbani, huko watapata idadi kamili, na ilikuwa ni lazima. Sasa kwenye jambo hili tunahitaji kuelewana vizuri kwamba kama kila mtu alilazimika kusafiri kwenda makwao kujiandikisha, na siku zile hakukuwa na magari, wengi walisafiri kwa miguu na kwenda huko. Jikumbushe jambo moja kwa wale ambao wamepata neema ya kutoka nje ya Tanzania kipindi cha miezi ya 12, miezi ya pili, ya tatu, ya nne, miezi ya 11. Nenda kwenye nchi kama za Ulaya kati, Magharibi, nenda kule Russia, nenda kule Israeli au nenda kule Finland, Scandinavia na kadhalika. Unapata picha gani?
Maana yake ndo msimu huu. Sasa ni msimu wa aina gani? Ngoja mimi niwaonyeshe kidogo hapa, msijali, nachukua kamera hii itatusumbua kidogo, lakini nataka niwaonyeshe hicho kitu ambacho kipo huko nje, halafu mniambie kwamba je, kwa hali hiyo watu wanaweza kutembea kwa miguu? Unaona huko nje? Eti unaiona hiyo hali? Hiyo hali hiyo, hicho cheupe hicho, maana yake hiyo ni theluji ambayo wengi tunaita barafu. Theluji, kipindi ambacho ikiganda unaambiwa kwamba hata matrekta yanaweza kupita kwenye barafu iliyoganda, yanapita yanakwenda, haizami. Sasa muda kama huo na baridi hiyo, unadhani kwamba Kaisari angekuwa amewaambia watu wasafiri masafa marefu wakati huo? Aisee, wengi wangekufa kwa baridi. Kwa hiyo hapa kuna kila namna inayotuambia kwamba muda wa kuzaliwa kwa Yesu haukuwa mwezi wa 12, haukuwa mwezi wa 11, haukuwa mwezi wa pili, haukuwa mwezi wa tatu wala wa nne. Ni kipindi kingine kabisa. Lakini hii ni fact moja tu ambayo napenda tuanze nayo, hii habari ya sensa. Muda huo kule Yudea ni baridi, ni ngumu sana kusafiri. Kwa hiyo na hawakuwa na magari. Lakini jambo la pili, ukiachana na hiyo, ni habari za Yohana Mbatizaji. Tunaambiwa kwamba malaika alimtokea Zakaria, baba yake wa Yohana Mbatizaji. Anazungumza habari za kuzaliwa kwa mwanaye wakati Zakaria akiwa katika zamu yake ya kuhudumu kule hekaluni. Sasa sisi tumezoea kufanya huduma vile tunavyotaka. Kama mtakumbuka mkisoma habari za Suleiman, ni kwamba huyu jamaa alikuwa kichwa sana. Aliweka mgawanyo kwamba kila kabila limhudumie mwezi fulani, mwezi fulani, mwezi fulani. Sasa hata makuhani nao waligawiwa zamu za kuhudumu, na Zekaria alikuwa zamu ya Abia. Na hii zamu unaambiwa kwamba walikuwa wamegawanywa katika zamu 24, na kila zamu ilihudumu mara mbili kwa mwaka. Na ujamaa alihudumu mwezi Mei au Juni. Mwezi Mei au Juni. Sasa kama ni mwezi Mei au Juni, ndio tufikiri ya kwamba okay, huu ndio muda ambao Yohana Mbatizaji mimba yake ilitungwa. Maana anaporudi mama yake alipata ujauzito. Yaani mke wa Zekaria alipata ujauzito. Haya, sasa kama Injili ya Luka inatuambia kwamba mwezi wa sita alimtokea Mariamu, maana yake ni mwezi wa sita baada ya Elizabeth kushika ujauzito. Sasa hesabia June, July, August, September, November, December, mwezi wa sita. Kwa huu mwezi wa sita ndio ambao malaika alikutana na Mariamu. Huu ndio mwezi ambao Mariamu alichukua ujauzito, si ndivyo? Sio kwamba ndo alizaa, no, ndo alichukua ujauzito. Sasa kutoka hapo jumlisha miezi 9. Kuna mwanafunzi wangu mmoja ananiambia kwamba kuna mtu anahubiri huko anasema kwamba unajua Yesu alizaliwa njiti. Kama mimba ilitungwa mwezi wa sita na halafu mwezi wa 12 anazaliwa, nini hiyo manake? Miezi 6 tu mimba imeshazaliwa. Ndio hapa anasema kwamba Biblia tukiiendea kichwa kichwa tutafika mahali ambapo tutaaminishwa vitu visivyo sahihi. Kwa hiyo kama kutoka mwezi wa 12 au wa 11 ndo mimba imetungwa, maana huyu alihudumu ama mwezi Mei ama Juni. Sasa hatuwezi kuwa na hakika ulikuwa ni mwezi upi hapo, lakini ni kipindi hicho. Kwa hiyo tuchukulie labda ni Januari, ni Disemba ndo alihudumu, kwamba mimba ya Mariamu alitunga mimba. Kwa unatoka hapo na Januari unakwenda mpaka Septemba. Sasa muda huu unaelekea kukubaliana na matukio mengine mawili ambayo nitayasema yanayotusaidia kuona kwamba Yesu hakuzaliwa Disemba, labda miezi ya 9 au 10. Hii la Yohana Mbatizaji linatupatia hinti za wazi. Lakini mbali na hilo kuna jambo jingine kwamba mwezi wa 9 au wa 10, kati ya mwezi wa 9 au wa 10 huwa kunakuwa na sikukuu ya vibanda. Wayahudi wana sikukuu ya vibanda. Hii sikukuu ya vibanda lengo kubwa ni kuonesha uwepo wa Mungu katikati ya watu. Tabernacle inayoleta the dwelling of God among the people, kwamba maskani ya Bwana, maskani ya Mungu katikati ya wanadamu. Hii sikukuu ilikuwa ni ya muhimu sana kwa sababu ilileta uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu. Na hapo kwa nyakati zile kulikuwa na kiti cha rehema, anawarehemu katikati ya maskani yao. Hii sikukuu walianza nayo kule nyikani, ikaendelea hadi nchi ya ahadi, na mpaka leo hii wanaendelea kuisherekea. Sasa kama mnakumbuka unabii wa Isaya anaposema kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa mwana, jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Maanake Mungu atakuwa pamoja nasi. Na huyo anapokuja amefanya maskani katikati ya wanadamu. Na Yohana anasema kwamba naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Sasa Agano la Kale mambo mengi lililokuwa linayafanya yalikuwa yanatoa picha ya mambo yatakayokuja baadaye. Sasa jambo hili linaonekana kwa wazi kabisa kutuambia kwamba yeye aliye maskani halisi, yeye aliye Mungu halisi alikuja kufanya maskani. Sasa sio tu kwenye vijumba, kwenye vibanda, no, yeye alikuja hapo hapo. Maana kuna mahali tunasema kwamba wakati huo hatutahitaji hekalu tena, maana yeye ndiye hekalu letu, yeye ndio maskani yenyewe, yeye ndo amekuja. Kwa hiyo hii sikukuu ya vibanda ilikuwa inatoa kama unabii kwamba zitafika siku ambapo hamtahitaji tena maskani zitakazosema kwamba okay, zinaleta uwepo wa Mungu, kwa kuwa yeye mwenyewe atakuja physically, atakuja katika mwili na kukaa kwenu. Sasa hii inatupa picha, hinti nyingine kwamba kama Yesu alizaliwa miezi hii ya 9 na 10. Sasa nilishawaambia muda fulani kwamba hizi tarehe za Wayahudi, ndugu yangu, zinahamahama. Kwa nini zinahamahama? Zinahamahama kwa sababu kalenda yao inategemea mwezi, na mwezi unajizungukia tu, kilizunguka jua. Maana yake sikukuu zao zinategemea hivi. Kwa hiyo hapo ndipo ilivyo kwamba okay, hali ya namna hii inatusaidia. Lakini jambo jingine linalotusaidia kuona hizi habari za kuzaliwa kwa Yesu kwamba hakuwa Disemba ni habari za wachungaji, ambapo Luka anaandika. Na hapo hapo kulikuwa na wachungaji wakichunga na kulinda kondoo wao machungoni huko mapangoni, mabondeni na kadhalika. Nimeshawaonyesha kwamba miezi ya 12, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Ni baridi na ni baridi hasa, na wakati huo hakioti chochote. Sasa nani mjinga atakaye kwenda kuchunga kondoo, kulisha mifugo wakati huo? Na atatembeaje kwanza na hiyo baridi? Maana yake haukuwa mwezi huo, kwa sababu jiografia, hali ya hewa haikuruhusu hata kidogo. Sasa kama hii haikuruhusu, basi tunabakiwa na jawabu la kwamba okay, inaonekana kwamba muda huo sio wenyewe, ni muda mwingine kabisa. Sasa ni muda upi? Ndio huo ambao unajaribu kufiksi kwamba inavyoonekana ni kama miezi ya 9 au ya 10, hapo katikati hapo, maana siku zao zinacheza. Maana yake jambo hili Mungu alipenda kuliunganisha na hiyo habari ya sikukuu ya vibanda inayoleta uwepo wa Mungu katikati ya wanadamu. Kwa hiyo tunapoendelea kusherehekea sikukuu zetu, tunapoendelea kujifunza mambo haya, tukumbuke ya kwamba Biblia kama Biblia tunaisoma kwa namna mbili kama nilivyosema mwanzoni. Kwa jicho la kiimani, la kidini. Lakini hili jicho la kiimani au kidini lisiishie tu kumeza kila kitu, amen amen. Kuna mambo mengine lazima tuingie kutafiti. Sasa tunapotafiti tusimeze kila kinacholetwa. Maana tutakapoishia kumeza kwenye kila kinacholetwa kwamba hiki ni hiki, hiki ni hiki. Mara kadhaa nimeulizwa kwa habari ya tunda la katikati, na watu wanasema kwamba yule mwanamke wa kwanza aliyemkosesha Adamu pale bustanini alifukuzwa, alikuwa ni Lilith sijui na nani. Haya mambo hayapo kwenye Biblia, yapo kwenye kitu tunachokiitwa extra biblical literature, apocrypha. Na alafu vingine hata kwenye apocrypha haviko. Wahuni tu wamejiandikia huko, na katika kuandika wanatujazia kila aina ya ujinga. Sisi tunapoingia kitaaluma tuchuje kipi ni kipi, kipi ni kipi. Sasa nilishasema siku moja kwamba wenzetu ambao wana dhamana na wana kamati maalum zinazoshughulikia na kupima mafundisho, maana kuna mambo mengi tunahitaji kuyapima na kuona kwamba hili ni sahihi, hili sio sahihi, hili sio sahihi. Kanisa la mwanzo lilikuwa makini sana kwenye kuchuja jambo hili, na mara moja walipembua. Sasa sijajua siku hizi shida ni nini. Naogopa kusema huenda wanaotakiwa kupima wanahitaji kupimwa wao wenyewe. Hili naliunganisha pamoja na lile ambalo nilizungumza habari za Yesu kulazwa katika hori ya ng'ombe. Ni mazingira yametupiga chenga. Sasa hata hili pia nalo ni kwamba tunakwenda nalo kidisemba Disemba, kwa sababu mazingira, jiografia, hali ya hewa ya wenzetu kule imetupiga chenga. Sisi kwetu huko Tanzania hadi Disemba, sijui Juni, sijui lini, tuna neema ya Mungu ambayo majira hayabadiliki kivile. Yakibadilika ni mvua, kiangazi, mvua, kiangazi, na wakati wote unaweza ukajilalia polini ukafanya vizuri tu, ukaishi huko muda wa kutosha tu. Ndugu yangu, sio nchi kama za Russia, Urusi, sio nchi kama za Finland, Sweden, Denmark, sijui Lithuania, Latvia, Canada, sijui Iceland. Lala huko nje sijui masaa mawili na ngapi utaganda. Ila maajabu ya Mungu ni haya. Kuna mnyama, yani yeye analala kipindi cha winter chote. Dubu analala kipindi cha winter chote, hatembei, analala usingizi hali. Sasa ukiniuliza kwa nini, jiulize, kuna baadhi ya mazingira samaki huwa analala kwenye ardhi kipindi cha kiangazi chote, wanaibuka wakati wa mvua. Unajua Mungu ni wa ajabu. Sasa anyway, tuachane na mambo ya viumbe, mimi sipo huko. Nilikuwa nazungumza habari za Epifania na habari za kuzaliwa kwa Yesu, na tumeshaona hayo mambo. Kama una swali, uko huru tu kuniandikia, kuniuliza, na Ukiona kwamba unataka tujadiliane nami, karibu. Hapo Kidugala Bible School mwezi wa pili nitakuwepo, nitafundisha madarasa ninayoyafundisha, lakini natamani muda fulani tuwe na kozi ya Biblia hata kwa walei wa kawaida tu wanaopenda kuja kusoma. Kwa hiyo tunaendelea kufanya logistics, tunaamini ya kwamba Mungu atatufungulia milango hii. Bwana akubariki kwa kusikiliza, na tuendelee kuombeana ili Mungu aendelee kuliimarisha kanisa lake kwa njia ya mafundisho sahihi, lakini wakati huo huo akilijenga na kulipa raha kiimani. Nyakati tunazoishi zinahitaji umakini, vinginevyo tutalishwa kokoto, tutalishwa matango pori, na mwisho wa siku hatufiki kwa Baba. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye kwako kila goti litapigwa, tunakushukuru sana kwamba neema yako isiyopungua imefunuliwa kwetu. Tuna utajiri wa kila ambacho tunakihitaji. Asante kwa ajili ya watu wako waliokuwa wanasikiliza. Asante kwa ajili ya wale waliotenga muda kusikiliza jambo hili. Baba, uwasaidie, uwape neema yako, uwafundishe wewe mwenyewe. Ikiwa kuna mahali mimi kibinadamu nilishindwa kuongea ipasavyo, na kuomba wewe urekebishe, ili kila watakachokisikia wakisikie kwa usahihi. Asante Bwana kwamba wewe unaweza na unatenda makuu ikupendezavyo. Endelea kutupa mwaka wenye neema, endelea kutupa nguvu na ujasiri wa kutumikia wewe kwa uaminifu kwa Yesu Kristo. Amen. Haya, tunaona wakati mwingine.